Itikia humo ndani kwa ndani, ni yeye au mwenzetu upo kwenye jela ndogo. Sasa mnaoitikia kwa nguvu huko, mkeo atasikia sauti, anasema nimekusikia. Amina, ulikuwa ni wewe. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinafanya wakati mwingine wanaume wawe na mitaa. Anagundua haka liko kabeba kakorofi, na bahati mbaya wachungaji walishafunga ukurasa. Mnakumbuka juzi niliwaambiaje? Yaani Mungu angekuja leo aseme wanaume ni maeneo gani mnaona niliwataiti sana? Wanaume wangesema mzee, hii kutuambia kamuke kamoja, ulitutaiti mzee, fungulia kidogo angalau wawage watano hivi, wawage sita hivi. Yaani mtihani wa mwanaume ni mke mmoja. Yaani wanaume wote watakaoingia mbinguni ni wale waliofaulu mtihani wa mke mmoja. Yaani wanatamani, wanapekua kifungu, wakikuta kinachoruhusu kwenye Agano Jipya, wanakuta vyote vya Agano la Kale. Wanasema hivi akina Paulo si wangeweka angalau kamstari kamoja kwamba ukishindwa ongeza kapili, ukishindwa. Lakini bahati mbaya amekaza mke mmoja. Yaani hapo ndio wanaume wengi wanatamani kuokoka, wanatamani kwa Wakristo, lakini msalaba, mke mmoja. Hii ndio wanaona tabu. Ndio maana juzi nimekwambia tukileta mashine hapa inayopima mtu aliye na mke mmoja tu, yaani ukiwa nao zaidi ya mmoja, mashine ipige kelele. Kama umekaa karibu na mwanaume muulize, mashine itapigaje kelele? Nilikwambia wanaume wengine sio tu mashine itapiga kelele, itazima. Yaani itapiga kelele. Yaani mlionipima naye ni majanga, mlionipima naye ni shida. Yaani wanawake wamezidi viwango. Wanaume msiangalie chini. Nauliza wanaume, unao wangapi mpaka sasa? Yaani roho yako inakushuhudia kwamba unao wangapi? Lakini yaani kuna watu wanadanganya tu, ana mke mmoja, lakini kiukweli ana mitara kama mfalme wa Mswati, lakini mitara yake haijulikani. Ndio maana mama unasema mimi mume wangu tuliona mume wangu, mume wako moyoni anasema sio wako peke yako, mko wengi. Ni siri. Kinachofanya mpaka wanaume wamefanya hivyo ni kwa sababu wamefika mahali ambapo hawaamini. Barikiwa. Unao wangapi? Mmoja. Pigie makofi, ana mke mmoja tu. Kwa hiyo kinachofanya mpaka wanaume wanafika mahali wanasema nilitaka niwe na mmoja lakini mtihani unanishinda, ni kwa sababu ya kuishi na kamama siko katarajia. Kuna tumama ni kama kituo cha polisi. Ndio maana kuna wanaume wanaogopa hata kuwahi nyumbani, akitia pua tu kameanza risala risala, kumsomea kunini, nataka hiki nataka, yani haangalii hata maisha mlio nayo. Shida. Yule uliyemuumba unakuta sio huyu unayeishi naye.
Wanaume wengine huko namsikia anasema kweli mchungaji, kama mimi nilichemka. Unajua kuna wanaume kilichoshika bado yuko na mke wake, watoto. Yaani anaangalia mitoto alivyozaa, anasema sasa hata nikimwacha hawa watoto talea nani? Navumilia. Mungu nilipa msalaba huu na ufikisha Golgotha. Ndio. Yaani kuna wababa wakifika mbinguni watavikwa taji. Mungu atasema uvikwe taji kwa kuvumilia kuishi na kamama kakorofi, lakini hukukafukuza, hukukapiga, kalikunyanyasa, lakini bado ulivumilia nako mpaka kifo. Mungu anasema nakupa taji. Maana ulimwengu huu ni wa ajabu sana. Sijui wamama waliumbwaje. Akimpata mwanaume mpole, ndo anajisifia kabisa na kwa wenzake. Anasema mimi hapa nikifika nitakuta mboga tayari, nitakuta maji tayari, nitakuta nini tayari. We mwanaume sasa asipike, asipike wakati sio mtoto wa nani. We hivi wamama mnataka wanaume wa aina gani? Mungu amekupa mwanaume mpole. Sasa wewe ndio unataka kupande kichwani, ufanye kila kitu, yani umuhenyeshe. Saa nyingine unamwamulisha hata mbele ya watu. Nilindie basi heshima, tukiwa peke yetu nihenyeshe, nisukumie bafuni nifue, wewe uje kuanika nje, watu wafikirie ni wewe ulifua. Sasa unaniamulisha mbele ya watu. Saa nyingine nilindie heshima kidogo nikiwa mbele ya watu. Hebu utasikia, kwa umekaa hapo mboga tayari. Hai. Wanaume wanabaki tu du, wenzetu kaoa. Alibeba dume jike. Kwa hiyo wanaume, yule aliyemuumba kwenye kichwa chake anashangaa ni tofauti na huyo anayemuona. Sasa tugeuze shilingi. Tugeuze shilingi. Wamama, haleluya. Wamama na wenyewe kabla ya kuolewa anakuwa amemuumba mtu. Kamuumba mwanaume smart, mwanaume mpole, mwanaume anamtoa out, mwanaume anamtunza, mwanaume hana shida. Akitoka kazini anawahi nyumbani, wanakaa kwenye sofa, wanapiga maendeleo story, wana na hivi. Mwanaume yuko vizuri, mwanaume yani mama akikosea na msamehe, hampigi wala hamtukani, yuko vizuri, mwanaume yuko hana shida. Yani ndio maana kama mama kanasema nikiolewa mimi dunia itanikoma, nikiolewa mimi. Yani anaona ana mwanaume smart kwenye kichwa chake, ndio maana amewakataa wengi, anamtafuta huyo aliyemuumba. Mama huyo uliye naye sasa ndio yule uliyemuumba. Usitikise kichwa, mumeo anakuchungulia. Huyu uliye naye ndio yule uliyemuumba, kwa sababu hakuna mwanamke duniani anayepanga kuolewa na bondia kwamba wanamtwanga ngumi kila siku, anayepanga kuolewa na chapombe, kuolewa na malaya. Anatamani aolewe na mwanaume safi atakayemjali, ambaye watakaa wajadili mambo ya maendeleo yao kwa heshima, atamstai, atakaa naye vizuri. Lakini bahati mbaya ndio mama umeangukia kwa huyo Boko Haram, linakutwanga ngumi kila siku. Mwanaume bairi, ukiomba pesa ya matumizi anakuachia 2000, anasema mboga hapo hapo, alafu mafuta hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Unajiuliza huyu mwanaume alisomea uchumi wapi kwamba 2000 itafute mboga, mafuta, vitunguu, nyanya? Baba, hazitoshi, tumia akili. Unamruhusu.
Unamruhusu kiumbe huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda atumie akili. Subiri baba, subiri, ukirudi jioni utakuta kuku wako kwenye hotpot, utakuta pilau limesasamaa linasema wao. Unashangaa soda ziko pale zinasema umefika saa ngapi? Unajiuliza, yaani 2000 imeleta soda, imeleta kuku, pilau, vinywaji. Unajiuliza, ha, vyote hivi? Anasema nawa, nawa. Ha, nauliza tu maana niliacha 2000. We, hayakuhusu, nawa. Kula. Waendelea kula, utakuja kuyaona matokeo yake wakati matirio yameanza kuchanganyika hapo nyumbani. Yaani unashangaa kama nilivyosema juzi, wewe una kichwa cha papai, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti. Wewe una pua ya nanasi, vinazaliwa vitoto vina pua ya mapera. Unajiuliza, hii vyote vimetokea wapi? Zile kuku baba ulizokula kwenye hotpot, matokeo ndio matege haya, matokeo ndio kichwa cha chogo, matokeo haya ndio haya hapa. Mama alitumia akili, ulikula ukafaidi. Wanaume, acha ujinga, tunza mke wako, acha mahitaji ya kutosha, acha kuwatia majaribuni wa mama, hawana kwa kwenda. Wewe ndio jibu la mahitaji ya familia. Amen. Yaani ukiitwa mwanaume, maana yake wewe ndio majibu ya familia, sio kitabu cha maswali tena. Wala usipeleleze biashara zake. Niliwahi kusema siku moja, wanaume waliniponda sana. Wacha niseme tena, mniponde vizuri. Nikasema raha ya mwanaume ni mke wako akuombe hela, ndio raha. Sio mwanaume eti uombe hela kwa mkewe. Usijiite mwanaume, jiite house boy. Yaani ili uwe mwanaume lazima ushikilie usukani wa familia. Saa nyingine muhesabie mke wako hela, hakuulize za nini, mwambie nenda shika uwe nazo kwa matumizi mbalimbali. Amen. Lakini sio mwanaume anaomba, mwanamke anaomba za nini? Mpaka akuandikie toto kila kitu. Kuna mahitaji mengine mwanamke anapaswa ayabuni yeye mwenyewe, maana hela zipo. Kwani unamhesabia vihela, unataka viwe tight kabisa? Saa nyingine ukipata hela mwambie tushike 50,000. Kwa ajili ya nini? Ikulinde. Ndio mwanaume mwenyewe. Mwanaume ukiwa mbaili watakusaidia. Wako vijana wanatembea barabarani, nilisema jana utafikiria wamechoma misumari ya tetanus. Wanasubiri mwanaume aliyeshindwa wajibu wamsaidie wajibu wake. Utasaidiwa. Unashangaa tu kichwa cha mkeo kimesukwa. Ha, umesuka nywele? Oh, umependeza ya. Kumbe wamekusaidia wale wenye miondoko ya tetanus. Wamekusaidia. Wewe unajua kabisa mkeo yupo mjini, muweke na yeye akae kimjini, acha kumtia majaribuni. Sio mpaka kuomba hela mpaka machozi yatoke. Huyo ni mkeo. Amen. Nilikuwa nawaambia watu juzi, una mtoto wako wa kike amekuwa, unajua kabisa huyu atakuwa ameanza masomo ya sayansi. Shida watu wa Kahama, mna akili nyingi, tayari mmefika mbali, mmeenda mawinguni. Sijui mnatafuta nini huko mawinguni, juani, mwezini, sijui wapi. Wewe una ni binti ni kubwa, limeanza masomo ya science, unataka mpaka kuombe hela. Unaweza kujiongeza, sio lazima kuombe. Kila mwezi uwe na bajeti naye. Mungu alikupa binti wa kike, sio lazima kuombe. Anaanzaje? Maana hata akisema baba naomba hela, za nini? Za nini?
Za nini binti mkubwa huyo anasoma masomo ya sayansi, alafu unataka mpaka ajieleze? Ajieleze kwenda wapi? Tumiaga na akili mwanaume. Ay, dada yangu barikiwe sana na kesho uwepo. Tumiaga akili. Huyu ni binti mkubwa. Saa nyingine mwambie tu mkeo, we binti, hey, njoo hapa. Hey, 20,000. Yaani kwenda? Yaani mimi nikwambie kwamba safari njema, unataka nikuage hapa? Kwamba safari njema ya kwenda huku na kwenda, nenda. Mpe hela. Amen. Hallelujah. Ndio maana wanaume wenye akili wakati mwingine hata akipita madukani huko akakuta wananunua, alafu akinunua hasemi alinunua, anajifanya amezisahau sebuleni, ye safari. Alafu mama nakuta he he hizi he he, kabinti nako kanaona he hizi he he, aliyeleta nani? Hawamjui. Kumbe baba kaleta, alikuja nazo usiku. Wewe unajua kabisa hawa mke wangu, watoto wangu wa kike hawa wanasoma masomo ya science. Kunataka mpaka wakuombe. Amen. Wa baba mko hapa. Kuna mmoja hapa ana watoto wakubwa wa kike na niangalia. Hii ndio kazi ambayo Mungu amenituma kusema vile ambavyo havisemeki. Yaani haya mahubiri nayohubiri, wachungaji wangu hawawezi kusema status yao wako juu. Wanapaswa kuwa selective wa maneno kwamba tutunze familia, tutunze familia. Sema familia watunze kwa namna gani? Wawajenge vijumba. Sema ukweli. Lakini haya msiseme, niachieni mimi ambaye mfuniko wa hekima ulipotea. Naongea bila hekima ili niwasaidie wenye hekima. Ndio maana kuna vitu vingine natamka hapa mnaangalia chini kwamba hey, mchungaji na yeye yuko mbele ya watu anaongea yote. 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 Mambo mengine ni ya semina za ndani. Sasa hawa wako nje, mimi nafanyaje? Na waingizaje ndani hawa? Unavyoona hawa wakuingia ndani hawa. Hawa tumalizane nao hapa hapa nje. Hapa hapa nje. Mafundisho haya yapite. Zamani tulikuwa tunaweka mafundisho ya ndoa, tunaandaa makanisani, maukumbi, hawaji, hasa wanaume. Wanaume ukiandaa semina za ndoa hawaji. Hasa leo nimewabananisha, wako hapa, lazima wapate vipande vyao, lazima nimalizane nao. Tukiweka semina za ndoa hawaji. Eti huyo mwanaume uliyekaa naye karibu ni wakuja semina huyo? Unavyomuona ni wakuja, alivyo bausa mbabe, kanisa lenyewe haji. Hata hapa kilichomleta amesikia yule mchungaji ambaye anahubiri YouTube kwenye WhatsApp, wapi yuko hapa sasa, nikamuone live, nikamuone live. Hasa kutana na vipande live. Live. Sifichi, kwa sababu nisipokuambia ukweli unafikiri mtoto wako atakwambia? Mke wako atakwambia? Wote hao hawawezi kwa jinsi ulivyo mbabe. Lazima ukutane na mbabe mwenzako. Niko hapa ambaye siogopi mtu, siogopi sura ya mtu, siogopi ndita zako. Kwanza uko mbali, ukiweka ndita sizioni. Na hata ukisema kwa mahubiri haya hata kesho siji, na mi kesho sisemi haya. Nimesema haya kwa upo mlengwa. Mlengwa uko hapa. Niliwaambia ukiona daktari anachoma sindano ujue pana mgonjwa. Sindano haichomwi kwenye godoro.